Moja ya silaha kubwa sana ambayo adui anaitumia kuharibu maisha ya watu ni uongo. Na maandiko yamesema shetani ni baba wa uongo. Kupitia uongo, shetani amefanikiwa kuharibu maisha ya wengi. Kupitia uongo, shetani amefanikiwa kuharibu hatima za wengi. Kupitia uongo, shetani amefanikiwa kuwakatisha tamaa wengi. Waliokuwa na nguvu walijiona ni wadhaifu kwa sababu ya uongo. Waliokuwa wana uwezo wa kuweza mambo kadhaa na mambo fulani walijiona kana kwamba hawawezi kwa sababu ya uongo. Moja ya uongo ambao adui ameutumia kuharibu maisha ya watu wengi na kuharibu hatima ya watu wengi ni huu hapa. Adui amefanikiwa kuambia baadhi ya watu ya kwamba kwenye dunia hii kuna watu special, watu maalum, kwamba Mungu aliumba watu maalum, watu maalum kwa ajili ya kufanikiwa na watu kwa ajili ya kufeli, watu maalum kwa ajili ya kuwa na maisha mazuri, kuwa na ndoa nzuri, kuwa na uchumi mzuri. Alafu akaumba watu ambao wao ni kuwa na ndoa mbaya, kuwa na maisha mabaya, kuwa na uchumi mbaya siku zote. Huu ni uongo mkubwa. Maandiko yanatufunulia kwamba sisi wanadamu wote tuliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kila aliye mwanadamu aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Unayemwona kuwa tajiri leo, unayemwona kuwa maskini leo, unayemwona kuwa mwenye matokeo makubwa kwenye maisha leo, na unayemwona akiwa na matokeo madogo kwenye maisha leo, wote tuliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Wala hakuna mwanadamu aliyeumbwa kwa matilio maalum, kwamba tajiri aliumbwa kwa matilio ya tofauti ukilinganisha na matilio yale ambayo Mungu alitumia kumuumba maskini. Wala aliye na ndoa nzuri kwamba wao waliumbwa kwa matilio nyingine ukilinganisha na wale ambao wanapitia changamoto kwenye ndoa. Sio kweli. Wote tuliumbwa sawa mbele za Mungu, tukiwa tumeumbwa kwa matilio ile ile ambayo Mungu alitumia kote. Kwa matilio moja Mungu aliumba wanadamu wote. Kwa udongo tuliumbwa na kwa sura yake tulifanywa, kwa mfano wake tumekuwa wana wa Mungu. Iko hivyo. Tofauti yoyote unayoiona kwenye maisha ya watu sasa haitokani na uspesho wao au umaalumu wao ambao Mungu aliwaumbia. Sio kweli. Hatua zozote ambazo unaziona kwenye maisha ya mtu ambazo anazo, ambazo ukijilinganisha na wewe unaona kwamba amekuacha sehemu kubwa sana, amekuacha mbali sana, wala hazitokani na kwamba kwa sababu yeye alipendelewa au kwa sababu yeye ni maalum sana au kwa sababu yeye ni bora mno mbele za Mungu kulinganisha na wewe. Sio kweli. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 34, maandiko yanasema, sasa nimetambua ya kwamba Mungu hana upendeleo. Na ni kweli kama yasemavyo maandiko ya kwamba Mungu hana upendeleo, ndivyo ilivyo. Mungu hajaweka upendeleo wala hajaandika kwamba baadhi ya watu wanapaswa kuwa na maisha ya chini, baadhi ya watu wanapaswa kuwa na maisha ya juu, au fulani awe na maisha fulani na fulani awe na maisha fulani. Hapana. Utofauti wowote unaoona kwenye maisha ya watu unatokana na aina ya siri ambazo wamezifahamu na kuzitendea kazi. Kuna jambo wanalifanya au kuna mambo wanayafanya ambayo yanasababisha kuwepo utofauti baina yako na wao, wala sio kitu kingine. Ni mambo haya ambayo wao wamepaswa kuyajua au siri hizi ambazo wao wamepaswa kuzijua na wakaziishi, na mwisho wa siku zimeleta utofauti kwenye maisha yao. Maana yake ni nini? Maana yake ni hivi: ikiwapo kuna aliyepata mafanikio kwenye eneo fulani, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye uchumi, iwe ni kwenye biashara, iwe kwenye malezi na chochote vile, nafasi hiyo ya kufanikiwa ipo kwa mtu mwingine yoyote yule. Kama kuna mtu amekuwa tajiri, jua hiyo nafasi ipo kwa watu wengine pia. Kama kuna mtu amekuwa na ndoa ya furaha, jua ipo nafasi ya mtu mwingine pia kwa ndoa ya furaha. Kama kuna mtu amekuwa na matokeo mazuri kwenye huduma, jua ya kwamba ipo nafasi ya mtu mwingine pia kuwa na matokeo kwenye huduma. Akizijua tu siri au akiyajua mambo yale tu ambayo hawa wengine wameyatendea kazi yakawafikisha pale, na yeye akayachukua akaanza kuishi na kuyatendea kazi, ni dhahiri kabisa na ni wazi kabisa, na yeye pia atafika pale. Sasa basi, kwenye somo hili nitakwenda kuonyesha mambo kadhaa ambayo kila mmoja akiyafahamu na akiyatendea kazi yanaweza kumfanya kuwa bora na kuwa na matokeo kwenye maisha haya. Na ndio maana nikasema wala hakuna aliye bora zaidi yako, kwamba yeye ametengenezwa kwa namna ya ubora zaidi kuliko wewe, au yeye ametengenezwa kuwa muhimu zaidi au maalum zaidi kuliko wewe. Hapana, wote tuna nafasi ya kufanikiwa kwenye dunia hii, wote tuna nafasi ya kufika mbali na kuwa na matokeo yenye heshima na yenye utukufu, ikiwa tu tutazijua siri hizi, tutajua mambo haya, tukayatendea kazi, tukayafanyia kazi, nasi tutafika kule ambako tunataka kufika. Inawezekana uko kwenye maisha ya kukata tamaa sasa hivi, ukajiona kwamba haufai, ukajiona kwamba huwezi kufika kule ambako wengine wamefika, unajiona kwamba huwezi kupiga hatua zile ambazo wengine wamezipiga. Nikwambie tu habari njema ni hii, unaweza kuwa bora zaidi ya hivyo ulivyo leo. Unaweza kuwa bora zaidi ya hivyo ulivyo leo. Inawezekana kabisa ukawa tofauti kabisa zaidi ya hivyo ulivyo. Nifuatilie kwenye chaneli hii ya Pastor Deoson kwa kuclick au kusubscribe account, lakini pia kulike na kushare kwa ndugu jamaa na rafiki ambaye ungependa masomo haya na mafundisho haya yamfikie. Lakini pia kwa namba ya 0652 12 13 01 unaweza kunitumia ujumbe wako WhatsApp, tukawasiliana na nikaona namna bora ya kukusaidia. Kwenye kipengele kinachofuata nitakwenda kuzungumzia mambo matatu ya muhimu ambayo haya kama utayafahamu na kuyatendea kazi yanaweza kuletea matokeo kwenye maisha yako na yakakufanya kuwa bora kwenye eneo lolote la maisha yako. Ukiyafahamu mambo haya matatu yatakusaidia. Nifuatilie kwenye kipengele kinachofuata ambacho kinaendelea baada ya hiki. Karibu.